Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer, yani tembo.
Lakini tu aende, wamekubaliana vizuri, isije kuwa ya Rich Mavoko kuanza kukonda na mawazo na stress.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Aslay ameanza mziki akiwa mdogo sana, kwa watu wameanza kumuelewa akiwa mdogo. Kwa Aslay ni msanii mkubwa kuliko Harmonize, ila mwisho wa siku hata maofisini tunaonaga tu kuna mabosi, wapo mabosi lakini wanakuwa na wafanyakazi wadogo, wanakuwa na wafanyakazi wakubwa. Kwa mwisho wa siku aliyempa Mungu kampa. Yaani amekuja Harmonize kuwa bosi wa Aslay. Hayo ni maisha tu waga yanatokea. Ibra isingekuwa Harmonize tusingemjua. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona kana vimba. Inaonekana Harmonize hana nyota ya kutengeneza msanii wa kiume. Sawa, huyo Ibra mwenyewe anaweza katoka hapa akapita umu za kiemu umu Mbagala rangi tatu. Wasimjue kwamba huyu ni Ibra. Amekuwa ni Ibra wa mitandaoni wa makikikiki. Sawa, lakini Aslay akipita hapa, hao wote watafunga maduka wanaenda ku Aslay, Aslay. Kwa Aslay ni msanii mkubwa. Alikuwa tu hana lebo kwa sasa, hana lebo nzuri. Kwa naamini Aslay atafanya makubwa. Na asipo Harmonize asipombania anaweza kamfunika kaonekana yeye ndio bosi wa Konde Gang.
Aslay.
Yeah, Harmonize asipombania, yana kambania. Hivyo ataone. Unajua mwisho wa siku nikwambie tu, kuna wasanii wanasajili wasanii wenzao lakini wanakuwa wanawabania ili asiweze kumpita. Kwa na yeye asipombania atampita.
Sawa sawa, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Aslay ameona maisha magumu ndio maana amekubali wito wa Harmonize kwamba njoo Konde Gang. Wewe unavyoona kwa haraka haraka Aslay maisha yamempiga mpaka ameamua kwenda Konde Gang?
Hao wanaoongea hivyo ni wajinga na ni kwa sababu mwisho wa siku muziki unahitaji mambo mengi, sawa? Kama hajajipanga kutengeneza lebo, na sio kwamba kila wasanii wawe na lebo, umeelewa? Lakini tu aende, wamekubaliana vizuri, isije kuwa ya Rich Mavoko kuanza kukonda na mawazo na stress sijui nini nini. Hao wanaoongea hivyo akili hawana na hawaujui muziki ulivyo mgumu, hawaijui game hivyo.
Wewe unaona ni sahihi kweli mwanamuziki Aslay kwenda kwa Harmonize?
Kwa nini? Kwani kuna lebo nyingine ilishawahi kumuita akakataa? Mbona wanaongea hivyo? Kuna lebo nyingine ishawahi kumuita akakataa? Yaani kama amelizika na kiwango alishokubaliana, sawa, aende tu, asije akafa bado mdogo, akafa kisanaa bado mdogo. Unajua kuna wasanii wazuri wamekufa mpaka sasa hivi. Sio wamekufa lakini wameingia kabrini, hapana, wamekufa kisanaa. Sawa, kwa sababu walio wengi nasikia walikuwaga wanavimba. Yaani wanavimba, msanii uruhusiwi kuvimba ise, watu wanakuzimia data. Kwa hiyo kama ameenda hajavimba, mimi nampongeza, atafika mbali. Hivyo na yeye mwisho wa siku ipo siku yake atakuwa na lebo yake. Kwani alikuwa na lebo vile?
Alikuwa hana lebo mwanamuziki Aslay.
Ya, basi atakuwaga na lebo. Na siku akiwaga na lebo, mimi mwenyewe nitaenda kwenye lebo yake. Mimi mwenyewe naimba, niko vizuri. Na ngoma yangu nimeitayarisha tayari, naingiza sokoni.
Wanaosema kwamba Harmonize anawajaza wasanii Konde Gang lakini hawana maendeleo, wewe unazungumziaje?
Ndio hawana maendeleo kivipi bana? Mimi naona maendeleo yapo. Si maendeleo yapo bana, Ibra anapendeza, lakini mwisho wa siku Ibra akibadilisha style ya muziki aliyokuwa nao, akatengeneza muziki wa mshamsha, itampeleka sehemu nyingine. Mwisho wa siku ndio maana kwambia kitu kingine, Harmonize alikimbilia sana kusajili wasanii. Sawa, alikuwa hajafikia huo muda wa kuanza kusajili wasanii wengi wengi, lakini akakimbilia kusajili sajili na yeye akimbizane na Diamond, sijui hicho ndio kinachompelekea Ibra asifike mbali, asisikike, yani asiwe msanii yani wa kwenda mbele. Sawa, mpaka katokee kakiki ndio anaweza kuingia trend.
Ibra huyo.
Ibra ikitokea kiki ndo anaingia trend. Lakini nani huyu naona aliyeingia wakati sahihi Konde Gang ni Angela. Ya, Ibra aliingia wakati ambao sio sahihi.
Wewe Harmonize alikurupuka. Mweka Ibra pale Konde Gang.
Fanya haraka, yani waonekane nimetoka Wasafi na nimesajili msanii konki. Hivyo.
Ndio kama nilivyokuambia anapenda kiki sasa hivi.
Kwa mfano ikitokea labda Aslay akaenda kumpoteza Ibra pale Konde Gang, Ibra anaweza akarudi Mtwara kweli, Tandahimba kwa Masasi kwenda,
Nakwambia pale Ibra lazima azime kwa Aslay ameenda Konde Gang. Ibra asikiki tena.
ndio imetoka hiyo.
Labda kutokee kiki, labda aende upande wa H Baba na yeye awe chawa. Sababu na yeye katikati nilimuona kama anataka kuwa chawa.
Ibra.
Ya, sasa hivi Ibra tunamfanya kama chawa wa Harmonize. Unaweza kuwa mwanamuziki wa kwenye lebo lakini ukawa chawa. Sawa. Kwa hiyo Ibra na yeye awe kachawa kadogodogo kama H Baba. Kwa Aslay pale hafui dafu.
Ibra huyo.
Yes.
Kwa hiyo Ibra anaenda kupotezwa kabisa na Aslay kwa sababu kuna kina Country Boy wa Kongo kwenye game wako pale.
Yaani kaisha Harmonize hapo ndo kamumaliza huyo msanii wake Ibra. Aslay mashine nyingine. Yaani Aslay kwa Konde Gang ya kuhitajiki kitu kingine. Labda we kuna vitu vimeshamharibia hivyo, lakini akiwa ni Aslay tunayemjua sisi. Ibra arudi Tandahimba kalime tu.
Hiyo ukiangalia kweli wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize anavimba sana, sasa hivi anajiona yeye ndo on top. Anawashusha mpaka wakina Diamond Platnumz, anawashusha mpaka wakina Alikiba. Unaona kweli Harmonize anavimba kweli eh?
Harmonize havimbi. Mimi nimkwambia Harmonize havimbi isipokuwa anapenda kiki.
Harmonize anapenda kiki.
Na hawezi kuvimba kwamba anamshusha Alikiba, anamshusha Diamond. Yeye kama nani? Yeye nani? Sawa, yeye nani kwanza? Yeye yani nani kwanza? Anawashusha kwa kipi kwanza? Kama hiyo Anti Today ndo walikuwa wanasema itafunika wa, itafunika wa, hivi watu wanaijua wanaisikia. Wa ni mziki mwingine kabisa.
Kwani wewe ukiangalia attitude ya Harmonize na wa ya Diamond, huoni kwamba attitude imefunika hapo?
Labda wewe ndio unaona kama Anti Today imefunika. Hata watazamaji wenyewe wanaona Anti Today haijafunika wa. Wani wa ni nyingine kabisa. Haijawahi kutokea Bongo.
Neno lako sasa kwa mwanamuziki Aslay.
Aslay tu akienda huko asivimbe. Ila tena asisahau dua kumwomba Mungu. Kwa sababu kuna mambo mengi. Mkiwa sehemu mko wengi, kuna wengine wanaloga, sababu kuna wasanii wengine nasikiaga wanaenda huko Nigeria wanakaa siku 4 kwenye jeneza. Wapo, listi yao ninayo. Sawa. Wanalala kwenye jeneza siku 4 ndo wanakuja kutoa ngoma. Upo?
Unasema?
Ya, wanalala kwenye jeneza huko Nigeria siku 4 ndo wanakuja kutoa ngoma. Wakaka, wadada wote ninao kwenye listi hapa.
Hiyo mimi ndo naipata kwako.
Ndio nakupanga sasa. Kwa Aslay anavyokwenda huko Konde Gang, aende. Kama ni majeshi kweli aende amejaa na mabomu na marungu na mapanga. Ya, ukiingia kwenye sehemu yenye kundi ya watu wengi, asifikirie ni ile ya Moto Bendi walikuwa watoto watoto, hawajui waganga, hawajui dini, hawajui nini, wenyewe wanaimba ya Moto Bendi, na mimi na baba sijui nini na nini. Sasa asifikirie ni huko Aslay. Sasa hivi anaingia sasa kwenye lebo ya watu wazima ambao wanajua vigego na vigagula.
Mashabiki kila siku bwana, watazamaji wanakuona kila siku binti Kigoma. Hivi umeshachumbiwa au inakuwaje? Uko single?
Mimi nina mchumba bwana.
Una mchumba? Ndio fursa zenyewe za kupata hizi wachumba.
Babu we, nina mchumba. Nina mchumba. Kashaenda kwetu. Sawa. Ashafanya process zote. Yani mimi hata nikae miaka 5 nitaolewa. Sawa.
Wangapi ambao wanakuja DM kwenye Instagram?
Wengi tu wanakuja. Wewe unanionaje? Mwanamke wa shoka, mwanamke mtafutaji, mwanamke najiamini, mwanamke mwenye nani yangu.
Binti Kigoma.
Unanionaje binti Kigoma mwenye kigoma zangu? Unajua wanaume wengi wanapenda mwanamke ambaye yuko natural. Sawa, mwanamke ambaye hanaga mambo mengi. Wanajuaga mwanamke mzuri ni yule anayeweka kope, anaweka nywele za bandia, anaweka kucha, anaweka nini. Wanaume hawaangaliagi hivyo. Sawa. Kwa mimi wanaume wengi wananifuataga mpaka nawauliza mnanifuata mimi kwa uzuri gani niliokuwa nao? Yaani iko vipi yani?
Unapenda pua lako, hilo pua lako unalipenda hilo, pua hilo.
Pua hamna. Kwa nini usiseme macho na mdomo? Pua mimi na pua kubwa, pua ya baba. Hakuna mtu anayeweza kunipendea pua. Kwa pua hamna.
Mwanaume wa kwanza kukutongoza alikupendea kitu gani?
Alinipendea miguu.
Miguu. Na kucha ndefu ama?
Hapana, na mguu wa bia.
Mguu wa bia. Bwana, shukrani sana binti Kigoma kwa kile kitu ambacho umekizungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy kumchukua.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer yani tembo.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you?
Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo, Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City, limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.